Wa deni la kitaifa na kimataifa umeanza kuwa mzito mabegani mwa serikali, huku janga la corona likitoa changamoto mpya kiuchumi, huku uchumi wa taifa ukipata pigo, pato la serikali kudidimia, biashara kudorora na baadhi ya wafanyikazi kupoteza nafasi zao za kuchuma riziki. Kenya haina budi ila kutafuta njia mbadala za kujikimu. Hii ni pamoja na kujadiliana upya na mataifa na mashirika ya kigeni yanayoidai Kenya.
Tupambane na hii jangwa, alafu pamoja tushirikiane, turudishe uchumi wetu na tuweze kusonga mbele kama taifa.
Kwa sasa Kenya ina deni la shilingi trilioni 6.4 na bunge liliidhinisha kiwango cha trilioni 9 kama cha juu zaidi ambacho serikali inaweza kukopa, huku kiwango kikubwa cha mapato ya taifa kikielekezwa kulipa madeni kila mwaka. Kapu la kitaifa linakauka, huku janga la corona likifanya hali kuwa mbaya zaidi.
Na hii shida sio yetu, lakini ni shida ambaye tumeletewa kutoka nje na ni shida ambaye inakumba karibu kila taifa duniani.
Kwa mfano, mwaka uliopita wa kifedha, serikali ilitakiwa kulipa shilingi bilioni 399 kama riba ya mikopo ya kitaifa, na mwaka huu mzigo huo ni wa shilingi bilioni 441. Kufikia mwaka 2021, riba itagonga shilingi bilioni 475 na shilingi bilioni 483 mwaka utakaofuata. Mataifa 20 yaliyo na ukwasi mkubwa duniani maarufu G20 yameidhinisha mpangilio wa kuyaruhusu mataifa yaliyo na madeni makubwa kuchelewesha malipo hayo hadi kitendawili cha corona kiteguliwe.
Other regional and global institutions have also stepped up. For example, the Africa Development Bank, the Africa Import-Export Bank, which have created emergency credit facilities for countries like ours. We will utilize these facilities to support producers and exporters so that they can return to full production and protect jobs and livelihoods.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.